Maana yake hawa watu ni watu ambao wanaweza wakatetea imani. Yuda 1 mstari wa 3. Yuda 1 mstari wa 3 nikuoneshe. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, na aliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia, anasema muishindanie. Sema muishindanie. Unaposikia neno kushindana, manake it is war of doctrine. Kuna vita ya mafundisho. Vita ya mafundisho sio kitu chepesi, kwa sababu kuna wakati shetani, kwa sababu shetani akisha uliushinda kanisa kwenye eneo la fundisho, ameliangusha kanisa. Msingi wa kanisa ni mafundisho. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Arome Osai akasema walimu wa uongo ni hatari kuliko hata mitume na manabii wa uongo, kwa sababu walimu wa uongo ndio ambao wanaelezea imani, wanaofundisha. Walimu wa uongo ndio wanayechimba maandiko, na ndio maana walimu wa uongo wengi wanaanzia kwenye vyuo vya Biblia. So utakutana na watu shetani amewapanda sasa hivi kwenye vyuo. Ndio maana unaona vyuo vya Biblia vingi. Kwa nini? Kwa sababu kule ndio wanazaliwa walimu watakaoenda kufundisha wengine. So shetani anatengeneza chuo chake na yeye, anatengeneza watu wake na yeye. Kutokea pale anatengeneza doctrines. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na kupitia hayo mafundisho ndio hapo sasa wanatokea watu, unakuta wanaongea vitu vya ajabu. Wanaongea vitu sasa mpaka unasema, hivi kweli hii ni imani? Wangapi wananielewa ninachoongea? Ninachotaka ukifahamu hapa ni nini? Nataka ufahamu ya kwamba imani sahihi inatetewa. Imani sahihi inatetewa. Kuna wakati ambao Petro mwenyewe alitaka akosee. Paulo alimkemea. Maandiko yanasema Paulo alifanya nini? Angalia kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9. Unajua Petro alimtangulia Paulo. So wakati Petro anataka kukosea na kuwakosesha wengine, Paulo alisimama alimkemea. Na kwenye rank Petro alikuwa juu ya Paulo. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Angalia Galatia 2 mstari wa 9. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa, Kefa ni Petro, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo. Wenye sifa kuwa ni nini? Maana yake hawa watu watatu ndo walikuwa ni nguzo. Yaani watu ambao walikuwa ni miamba wakati ule. Ukikutana na Petro, ukikutana na Yohana, ukikutana na Yakobo, umekutana na miamba ya Injili wakati ule. So hawa watu baada ya kumsikia Paulo, maandiko yanasema wakampa mkono wa shirika. Wale waliokuwa ni miamba, maana yake walimkubali. Walimkubali nani? Paulo. Angalia huo mstari. Wenye sifa kuwa ni nguzo walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waendelee kwa watu wa tohara. Maana yake utagundua ya kwamba Paulo alikuwa anahubiri Injili kwa watu wa mataifa, na Petro na Yakobo na Yohana walibaki kwa watu wa Israeli. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wakati wale wanaenda kwenye mataifa mengine, Barnaba na Paulo ndio watu waliohubiri mataifa ambao sio Wayahudi. Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Alright, naomba tuende hapo. I don't know. Kuna mtu ananielewa ninachofundisha? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Mstari wa 10. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbushe maskini, tuwakumbuke maskini, nami neno hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Paulo, alright, mstari wa 11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Nani? Kefa, Petro huyo. Mstari unaofuata.
Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Umeelewa? Alikuwa mnafiki. Kifupi, Petro alikuwa nani? Mnafiki. Wakati Wayahudi hawapo, alikuwa anakula na mataifa. Ni kama leo unaenda unaongea na watu ambao hawajaokoka, shwari jamani, Yesu ni mwema, na nini. Then wakija wapendwa, unajidai uongee nao, ni watu wa mataifa wabaya. Sasa Paulo aliliona hili, huyu jamani mnafiki huyo. Wayahudi wasipokuwepo na tatizo moja nikwambie ukweli, tatizo linalotesa kanisa la siku za mwisho ni unafiki. Ni unafiki. Angalia mstari wa 13. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Akachukuliwa nani? Maana yake hadi Barnaba naye akawa mnafiki. Kumbuka Barnaba alikuwa ana power isiyo ya kawaida. Petro alikuwa, unajua Petro ndio yule ambaye alimuinua mpaka kiwete mlangoni. Sio Petro, yani unadhani Petro ni mtu wa kawaida. Petro ndio yule alisimama pale. Anania ameleta zabibu pale. Unamdanganya Roho Mtakatifu, akaanguka akafa. Ndio yule yule Petro. Petro yeye tatizo lake, ugonjwa wake ulikuwa ni unafiki. Kanisani unaweza kukutana na mtu, huyu ni mnafiki, huyu muongo, huyu mwasherati. So unakuta kila mtu ana kaugonjwa kake, ila kila mmoja anamtuhumu mwenzake kwamba kaugonjwa kake ni kakubwa. Huyu ni muongo lakini anamtuhumu mnafiki. Mnafiki anamtuhumu mzinzi. Huyu mmenielewa ninachoongea? Nataka upate ufahamu. Petro wakati huu alikuwa mnafiki. Bahati mbaya zaidi na giant mwingine Barnaba akawa mnafiki. Na kuna wengine pia wakachukuliwa na upepo wao. Baadhi wa warokole wengine. Wakitokea Wayahudi tu wanajidai wenyewe ndio warokole. Atusemeshane na watu ambao hawajajaa roho. Hawajajaa roho. Sisi tuliojaa roho tutakaa peke yetu. Wale ambao hawajaokoka, wale hapana, wale hapana. Angalia mstari wa 14. Walakini nilipoona kuwa njia yao haiendi sawa sawa na ile kweli ya Injili, sema ile kweli ya Injili. Na alimwambia Kefa mbele ya wote, yani Paulo, Petro, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Wayahudi na mataifa huokolewa kwa imani. Mstari wa 16, wa 15. Sisi tulio Wayahudi kwa asili wala si wakosaji wa mataifa. Mstari wa 16. Hali tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Yesu Kristo. Sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Mstari wa 17. Lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha. Mstari wa 18. Maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha kuwa mimi mwenyewe nani? Maana Petro alikuwa anajidai kama huku anavuruga, alafu baadaye anaenda kwa siri anayafanya yale yale ambayo anayakataza. Kama amenielewa ninachoongea. Maandiko yanasema Paulo akamkemea Kefa, akamkemea Petro. Kwa nini alimkemea? Kefa manake jiwe, jiwe manake Petro. Amen. Alright. So akamkemea. Kwa nini alimkemea? Maana anasema alimkemea kwa sababu alikuwa anaenda kinyume na kweli ya Injili. Kweli ya nini? Alitetea imani. Injili haiko hivi. Tuliookoka hatuko hivyo. Acha kujidai kwamba wewe ndo mnafiki bwana. Acha unafiki. Kwa sababu maandiko yanasema watu walipomwona Petro ni mnafiki, na wenyewe wakaanza kuiga unafiki wake. Mmoja wapo wa kwanza alikuwa Barnaba. Umeelewa ninachoongea? Hey, mnanielewa ninachoongea? Kwa hiyo imani ya kweli inafanyeje? Inatetewa.
Inafanya nini? Sema imani ya kweli inatetewa. Paza kwa sauti yako, imani ya kweli inatetewa. Okay, nataka nikuoneshe kitu kingine hapa kitakachokusaidia. Sema amen. Kwa sababu ninakufundisha kitu ambacho ninaweka msingi ili ujue kwamba kitu tunachojifunza kuhusiana na ubatizo ni imani. Amen. Ni imani. Na ukitaka kujua ni imani, angalia miaka na miaka watu wameshika aina fulani ya ubatizo, kwa sababu kile kitu kimewaingia. Na kwa nini kiliwaingia? Kwa sababu walifundishwa. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo kama usiposikia mafundisho sahihi, utaenda kwa kukosea. Sasa nikufundishe kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Tofauti ya imani ya Biblia na falsafa ya kanisa. Imani ya Biblia na falsafa ya kanisa. Na taka uwe na ufahamu huu utakao kusaidia kuhusiana na eneo la ubatizo. Imani ya kibiblia ni tofauti na falsafa za makanisa. Imani ya kibiblia inazaliwa kutokana na neno la Mungu. Narudia tena. Imani ya kibiblia inazaliwa kutokana na neno la Mungu. Lakini falsafa ya kanisa inazaliwa kutokana na jamii fulani ya Kikristo yenye utamaduni fulani na hadhi fulani. Na nataka uelewe vizuri ya kwamba falsafa inazaliwa kutokana na jamii fulani ya Wakristo wenye tamaduni fulani, wenye hadhi fulani. Maana yake nini? Maana yake kuna jamii fulani ya Wakristo inaweza ikaweka utaratibu wao. Ukienda kwenye baadhi ya nchi, nisikilize, wanavaa sketi wanaume. Msimamo wao ni sawa, tutavaa sketi hata kanisani, kwa sababu nchi yetu tunaruhusiwa kuvaa sketi na tunavaa sketi. Na hizo nchi wanavaaga nini? Sketi. Hadi wanaume wanavaa nini? Sketi. Ila ukienda kuna jamii za watu utasikia wanasema kuvaa sketi mwanaume ni dhambi, kama jamii ya Watanzania. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa mpaka hapo? So kanisa linatengeneza falsafa ili kulitunza kanisa kulingana na jamii yao yenye utamaduni wao. Ili tueleweke kwenye utamaduni wetu, ni muhimu sana sisi tulio Wakristo tuvae namna fulani kulingana na tamaduni zetu. Ukienda Saudi Arabia kuhubiri habari za Yesu, utaambiwa vaa kanzu, vaa na barakashia. Ukienda Zanzibar, kuna maeneo ukienda kuhubiri utavaa barakashia, utavaa kanzu, utavaa nini. Unaenda kulingana na utamaduni wao kuwapelekea Injili. Wangapi wamenielewa? Wangapi wananielewa? Hautavaa namna unavyotaka. Kuna mahali ukienda, kuna jamii hiyo aina fulani ya chakula hawali, na kuna aina fulani ya chakula ambacho wewe ulagi ndo wanakula. Ukienda pale unaacha tamaduni zako nyumbani unakula. Umeelewa ninachoongea? Kuna mahali ukienda hawali nguruwe. Sasa jamani, kitimoto kiko wapi? Kitimoto kiko wapi? Wahubirie Injili, achana na kitimoto. Sasa hiyo tunaita ni falsafa ya kanisa. Maana yake hautatumia falsafa yako kutengeneza misingi ya imani. Na kila kanisa lina falsafa zao. Maana yake kila kanisa lina misimamo yake ya imani inayotunza hiyo jamii. So kuna tofauti kati ya imani ya kibiblia na falsafa za makanisa. So kuna aina ya mafundisho makanisa yanayo, sio imani ya kibiblia, ila ni falsafa za makanisa yao, ni misimamo ya makanisa yao. Sasa hatuwezi tukabadilisha falsafa za makanisa kuwa imani, kwa sababu falsafa zina mchanganyiko wa tamaduni, zina mchanganyiko wa hadhi na Aina fulani ya maisha na miondoko fulani ya maisha ya jamii husika. Ukienda kwenye jamii fulani kuna namna wanakaa. Kwa mfano, kuna makanisa ukienda wamejipanga namna ya kukaa. Watu waliovaa nguo fulani wanakaa hivi, kaa fulani. Ni msimamo wa kanisa, sio imani ya kibibilia kwamba waliovaa nyeupe wote lazima mkae hapo. Sio imani ya kibibilia. Ule ni utaratibu tu wa kanisa. Na wengine wametoka kwenye issue ya kusema ni utaratibu, wameweka kuwa ni falsafa, ni msimamo wa kanisa letu. Ni msimamo wa kanisa letu kuhakikisha watu waliokaa viti 10 vya mbele wote wamevaa viremba. Lazima mvae viremba. Umeelewa? Msimamo wa kanisa letu kwamba wote waliokaa mistari 10 ya mbele lazima wavae nguo nyeupe. So ukivaa nguo nyeusi, suti yako kaa nayo kule. Wote hapa wanatakiwa waonekane nyeupe. Inaitwa falsafa ya kanisa, sio imani ya kibibilia. Wangapi wameelewa ninachoongea? Na najaribu ufahamu kuna tofauti kati ya imani ya Biblia na falsafa za makanisa. Kwa hiyo utakutana na makanisa ambayo yanahubiri falsafa za makanisa yao. Kwenye nyongeza ya imani ya kibibilia wameongeza na falsafa za makanisa, falsafa zao kuwa imani, na wanataka watu washike kama imani. Sasa hicho kitu ndio kitu ambacho kinaletaga vurugu kwenye makanisa, ugomvi kwenye makanisa. Kwa sababu huyu anataka watu washike hiki, watu washike hiki. Anaenda kwenye kanisa la mtu mwingine, anahamasisha watu wawe kama yeye. Ndio kama Petro alikuwa anawashinikiza Wayahudi, watu ambao ni wa mataifa wawe kama Wayahudi, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Baadaye tena wakiondoka Wayahudi, anaenda anachangamana na watu wa mataifa. Sasa ni sawa tu, mwa hivi hivi ni sawa tu jamani, haina shida. So Petro alipoona unafiki wa huyu jamaa, akaona na Barnaba anachukuliwa na upepo wake, akaenda akamwambia jamaa, maandiko yanasema akamkemea mbele ya watu, unafiki wako ukutoke. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho unahitaji kuwa makini kama kanisa ni kushika imani ya neno la Mungu ukifuatiwa na falsafa za kanisa unaloabudu. Kanisa ambalo Yesu aliliacha linaongozwa na neno, sio falsafa za mtu. Hivi unajua falsafa za mtu zinaweza zikatengenezwa na mfumo wake wa maisha. Kwa mfano, msikia mhubiri mmoja akasema hivi, akasema mtu yote ambaye amefika miaka 20 hajaomba masaa 10, huyo analeta mchezo, analeta mchezo kwa Jehova. So unaanza kujiuliza, okay, kitu kinachotufanya tuokoke ni nini? Ni kuomba masaa 10 au nini? So utagundua kuna kitu ambacho hakipo sawa. Hakuna balance doctrine. Maana yake ni ule ni msimamo binafsi. Umeelewa? Msimamo binafsi ambao mtu anauingiza kwa watu kama msingi wa nini? Wa imani. That's why lazima uwe makini unaposikiliza misimamo ya mtu, falsafa za mtu. Ile ni falsafa ya mtu kulingana na eneo lake la maombi. Umeelewa? Kwenye eneo la maombi yeye msimamo wake angalau mtu asilete mchezo kabla ya miaka 20 awe ana uwezo wa kupiga masaa 10 ya maombi. Na kama hujapiga masaa 10 ya maombi, wewe dogo unaleta mchezo. Ile ni personal philosophy about prayer. Na hii personal philosophy ukitrace maisha yake utagundua ni kutokana na mfumo wake wa maisha. Ukimsikiliza mtumishi huyo wa Mungu unagundua mfumo wake wa maisha ulimlazimisha aongeze nguvu ya kuomba mpaka afike masaa 10, apite masaa 10, kwa sababu jamii aliyotokea kuna uchawi, kuna ushirikina, kuna mambo hayako sawa. So alilazimika ku press on in prayer kwa sababu kuna vita lazima ipige. Kuna watu ambao wametoka njia zao zimenyoka, Akipiga lisali moja mawili, ameomba sana. Piga limoja asubuhi, limoja jioni, mambo yametoka. Limoja asubuhi, limoja jioni, na akitoka hapo nguvu za Mungu. Akitoka hapo mambo yanaenda. Akitoka hapo masaa 10 ni sheria. Kwa hiyo ukija huku kwangu nitakwambia hayo masaa 10 ni sheria. Usijiwekee sheria. Nenda kwa kadiri Roho anavyotaka. Kuna siku Roho anaweza kukubeba masaa 24. Roho anaweza kukubeba siku 3. Roho anaweza kukubeba siku 7. Roho anaweza kukubeba wiki nzima. Roho anaweza kukubeba mwaka mzima, akwambia utafunga mwaka huu. Then anakuongezea energy, capacity, stamina ya kuomba muda mrefu. Atakupa kuomba masaa 13. Masaa ambayo watu wengine hawawezi kuomba, wewe unaomba. So utagundua wazi kwamba ile ni personal philosophy. Kama vile ambavyo wewe umejiwekea kuomba robo saa kila siku. Unaomba robo saa ukiamka, robo saa na jioni. Kwani ni dhambi? Sio dhambi. Ila angalau Yesu anasema basi usiombe mbali sana. Angalau saa moja basi. Si ndio? Yesu anasema angalau saa moja. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hakikisha kwamba una ufahamu wa kutosha ili uweze kuweza kubalance. Wakati unamsikiliza mhubiri yoyote, uwe na uwezo wa kubalance, kujua huyu jamaa anafundisha misimamo yake, ili sio neno. Ni misimamo yake iliyomsaidia yeye kushinda dhambi. Ni misimamo yake iliyomsaidia yeye asa usikae na mtu ambaye amevaa nguo fulani ambayo inakuchanganya akili. Hakikisha kwamba unakaa naye mbali masaa hata kama, yani kaa kule kabisa, usisogeleane. Ukimsogelea utajisikia kuna moto unakuja. Kwa nini wewe kwako usiende kwake? Kwa nini kwake ndio uje? Unanielewa ninachoongea? So ni misimamo. Ni nini? Ni misimamo. Hiyo tunaita falsafa. So ukiwa unakuwa katika Kristo, lazima uwe una uwezo wa kutofautisha kati ya misimamo, mafundisho yanayotokana na tamaduni za watu, culture za watu, tamaduni za Watanzania. Yale ni mafundisho ambayo yanafanya jamii hiyo ya Kikristo isurvive katikati ya jamii ya Kitanzania. Ukienda Marekani unakutana na watu tu wako tu wasera kama hivi na wananena kwa lugha, rekotoba baba shadaba repataka yadaba rebada, na wamejaa roho. Baada wakiwa wanamwona mtu mgonjwa. Kuna jamaa mmoja ni Rastafari na ana rasta yake, yeye anaombeaga watu mtaani tu, atembei mtu mtaani. I want to pray for you, I want to pray for you. Anafanya hivi, anafanya hivi, basi in Jesus name you are healed. Anachukua gongo lake, tembea, just walk. Hivyo ile ukimwona ni Rastafari, ila akija huku Tanzania sasa, hey, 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 hizi imani zimevamiwa, zimevamiwa. Umenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? So hizi ni jamii za watu. Ukienda kwenye jamii ya watu kama watu wa Jamaica ambao ni Rastafarian wengi ule, wana marasta na nini. Kuna namna ukiwakuta wanapiga mziki wao ni reggae tu. Chup, chup, chup. Ukija huku wanasema twende kimagembe zaidi. Amejaa neema, Yesu amejaa neema. Magembe akapia hizo hapana. Yuko sahihi kulingana na tamaduni za jamii yake. Umeelewa ninachoongea? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Nataka uwe na ufahamu wa kutosha kwenye hilo eneo hili. Sasa ukikutana na Wakristo wenzako wanaishi namna fulani, useme wale hawajaokoka. Kwa nini wenyewe wanatembea wakiwa wanaingia kanisani wananyata. Usigonge kiatu kamtikisa mwenzako akasahau kusikiza neno. Kwa hiyo tembea mwendo mnyato. Usigonge. Ile ni falsafa. Kuna makanisa ukiingia tu wanaingia tu wako hivi. Na wenyewe ni utaratibu wao. Wengine ukiingia unafanya hivi. Utaingia kule nyuma utakutana na maji ya baraka, utagusa, utajipakaza. Ukishajipakaza maji ya baraka maana yake umebarikiwa. Na sio dhambi, yale ni maji ya upako. Yako pale nyuma kila siku. Kuna mafuta ya upako yako pia. Yapo. Ya tu ndo pale wakikutana ya Mwamposa basi yani wanachanganyikiwa.
You know what? Nakufundisha ili akili yako ifunguke. Kwa sababu ukiwa una failure kwenye analysis ya neno, analysis ya imani, utajikuta mwisho wa siku umeshindwa kuifasiri imani. Na ukishindwa kuifasiri imani utakwama. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Ukikosea kwenye kuifasiri imani utajikuta tayari umeingia kwenye imani ambayo sio. Kwa sababu umetengeneza misimamo yako ya kila siku ya maisha kwamba ndio imani za watu. Lazima hivi, lazima, haiwezekani kawa hivyo, lazima hivi, mimi ndo nilifanya. Kama nilifanya ujuage huu ndo mfumo wa Mungu. Watu wote hawajaanzia kanisa cha ng'ombe bwana. Umeelewa? Vita ambavyo unapigana navyo wewe wakati unaanzisha kanisa sio lazima kila mtu apitie. Wangapi wananielewa? Yeah. Sema amen. Hallelujah. Ai, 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 ai. Mungu nisaidie. Okay, lazima nimalize hapa. Amen. Okay. Wajibu wa Mkristo juu ya imani aliyoiacha Yesu. Wajibu wa kila Mkristo kuhusu imani aliyoiacha Yesu. Kila Mkristo ana wajibu, anawajibika katika imani aliyoiacha Yesu. Jambo la kwanza, wajibu wa kwanza, lazima utafute kuijua imani hiyo. Tafuta kuijua imani. Tafuta. Wajibu wako wa kwanza ni kutafuta kuijua imani. Wajibu wako wa pili ni kufundisha wengine kwa habari ya imani. Tena kwa usahihi. Kuwafundisha wengine kwa habari ya imani. Timotheo wa pili 2 mstari wa 2. Timotheo wa pili 2 mstari wa 2. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Uwafundishe wengine watakaofundisha wengine. So wajibu wako wa pili ni kufundisha wengine. Wajibu wako wa tatu ni kusahihisha na kukosoa pale imani inapopotoshwa. Wajibu wako wa tatu ni kusahihisha na kukosoa pale imani inapopotoshwa. Wajibu wako wa nne, hiyo tumesoma pale kwenye kitabu cha Yuda 1 mstari wa 3 na wa 4. Yuda 1 mstari wa 3 na wa 4. Wajibu wa nne ni kudumu katika imani hiyo kimatendo. Kila imani unayojifunza hakikisha umeitendea kazi ili uone uhalisia. Umejifunza kuhusu ubatizo, tendea kazi. Kwa namwambia mke wangu kuhusiana na eneo la ubatizo, mimi nimekaa almost miaka 5 kabla ya kubatizwa. Nimeokoka, nipo kwenye kanisa la Kipentekoste. Nilikuwa nasoma. Na nilikuwa nasoma kiasi kwamba nawafundisha watu wengine, mimi sijabatizwa ila nawafundisha wengine ambao hawajabatizwa na wanaenda kubatizwa. Mpaka siku naenda kubatizwa, wachungaji wanashangaa kwa sababu nahubiri, nafundisha wengine. Wewe hukubatizwa? Naenda kubatizwa hadi mchungaji anaenda kunibatiza, yeye mwenyewe anashangaa. Kwa sababu mimi mwenyewe nawafundisha watu wengine kuhusu ubatizo alafu mwenyewe sijabatizwa. Kwa lazima ujifunze kuishi hiyo imani unayoiamini kimatendo. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kwa kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 3, maandiko yanasema amri za Mungu si nzito. Amri za Mungu si nzito. Kwa lazima ujifunze kuishi kwa sababu amri zake sio nzito. Sema amen. Kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza kuyafanya. Now, kwenye pale kuna vitu kadhaa. Utakapoisikia sauti ya Bwana, imani yako inakuja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Utakapoisikia sauti ya Bwana kutunza. Kutunza manake ni kulinda kitu kisiharibiwe. Unakitetea. Amen. Unalinda imani isiharibiwe, unaitetea. Kutunza. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza. Kutunza manake unailinda isiharibiwe.
au unaitetea. Mimi nimesoma historia. Kwenye history kuna kitu kinaitwa kwenye kitu kinaitwa kimoja kwenye kupreserve, mnaita artifacts, sijui mtahitaji, mtajua wenyewe. Masalia yale ya kale ya vitu vya kale vya kiasili vile. Amen. Kwenye kupreserve, moja ya kitu tunasema unalinda, you protect vile vitu visiharibiwe. Amen. Na kuna namna ya kuprotect hizo artifacts. Sasa sifundishi historia. Lakini kwenye kutunza imani, kutunza imani maana yake unailinda. Unailinda kwa kuiweka moyoni. Lakini pia unailinda kwa kuitetea pale inapoharibiwa. Amen. Maana yake ku take care, to keep the faith. Amen. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza kuyafanya. Cha mwisho anamalizia kufanya nini? Kuyafanya. So after hearing, make sure you do. Hakikisha unafanya. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo jambo la nne la msingi ni kufanya nini? Kuyafanya. Sema amen. Sema amen. Wito wa msingi kuhusiana na imani. Wito wa msingi kuhusiana na imani. Timotheo wa kwanza 1:19. Timotheo wa kwanza 1:19. Maandiko yanasema uwe mwenye imani. Uwe mwenye imani. Hakikisha imani unayojifunza unaibeba. Maandiko yanasema uwe mwenye imani ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. So kuna watu utakuta wana push away baadhi ya mafundisho. Wanasukuma yale mafundisho ambayo wanahisi yanawagusa zaidi, wanayasukuma, yanayolinda dini zao, ya kwamba haya yakiwa nagusa dini zao wanasema haya maandiko haya hapa sawa. Mafundisho kuhusu ubatizo hayo hapana, hayo hapana, hayo ya Wapentekosti. Biblia sio ya Wapentekosti, Biblia ni ya Wakristo. Wangapi wamenielewa? So maandiko yanasema uwe mwenye imani ambayo wengine wameisukumia wapi? Mbali. Maandiko yanasema wakaangamia. So mara zote mtu anapoisukumia mbali imani anafanya nini? Maana yake kuna watu ambao wameisukumia mbali imani ya ubatizo, mbali imani ya utakatifu, mbali imani ya aina fulani. Then kutokana ukisukumia mbali imani ya uponyaji wa mwilini, maana yake huta experience uponyaji wa mwili. Kuna watu makanisa hawaamini kabisa kwamba Mungu anaweza kuwaponya. Wanasema uponyaji uliishia zamani. Kwao miujiza ya uponyaji haipo. Maandiko yanasema wakaangamia kwa habari ya nini? So mara zote unaposukumia mbali kwenye kusikia, unaangamia kwenye imani. Kwa sababu imani chanzo chake ni kufanya nini? Mara zote ukisukuma mbali imani, unafanya nini? Unaangamia. So kuna watu wameangamia kwenye maeneo tofauti tofauti ya imani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mwenye imani. Wito wa kwanza ni kuwa mwenye imani. Wito wa kwanza ni kuibeba imani. Sema amen. Sema amen. Wito wa pili ni kuzungumza kuhusu hiyo imani. Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Zungumza kwa habari ya imani. Zungumza kwa habari ya imani. Fundisha watu wengine kwa habari ya imani. Teach them. Napenda mstari ule wa 8. Anaongea kitu kizito sana. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Anasema upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno mawili matatu? No. Upate kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi. Upate kutenda sawa sawa na maneno yote. Maneno mawili? No. Matatu? Maneno yote. Kwa Mungu ametoa neno lake lituongoze ili tusijikwae tukaanguka na tukafa pia kwa habari ya imani. Kwa hiyo mwelekeo sahihi wa wapi tuwe na taswira sahihi ya imani tunayotakiwa kuwa nayo unatolewa na neno la Mungu. Taswira ya imani ambayo tunatakiwa kuwa nayo, sura ya imani ambayo tunatakiwa kuiendea inatolewa na neno la nani? So tunalifuata neno la Mungu kwenye Kwenye taswira fulani. Tunataka kuwa Wakristo wa namna gani? Taswira hiyo tunaipata kwenye neno la nani? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? So kwa kadiri ambavyo unajifunza unapata taswira sahihi. Anguko la imani linatengenezwa na kile Paulo anasema kusukumia mbali imani, neglecting the true word of God. Neglecting the true word of God. Unalidharau, unaliweka mbali. Zaburi ya 119 mstari wa 43 na 47. Zaburi ya 119 mstari wa 43 na mstari wa 47. Anasema usiliondoe neno la kweli kinywani mwangu. Usiliondoe neno la kweli kinywani mwangu. Nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda. Usiliondoe neno la kweli wapi? Kwa hiyo kuna neno la kweli kuhusiana na ubatizo, kuna neno la uongo kuhusiana na ubatizo. Na ombi moja la Daudi anasema usiliondoe neno la nini? La kweli. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So kitu ambacho tunakitaka katika mabatizo mengi ambayo tunayaona yako duniani, ubatizo upi ni wa kweli? Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinanifanya niweze kusoma na kuelewa vitu vingi kuhusu neno ni curiosity. Nilikuwa natamani kujua kila kitu, kipi ni cha kweli, kipi ni cha kweli, kipi ni cha kweli. So hichi kitu kilikuwa kinanipelekea kusoma, kusoma. Unaweza ukaamini kwamba haya mambo ninayokufundisha sasa nimeyaandaa almost miaka 10 imepita. Miaka mingapi imepita? Zaidi ya 10. Hichi ninachokufundisha sasa, hichi ninachokufundisha saa hii, miaka mingapi? 10 years ago. Hiki ndicho nilichoandika miaka mingapi? Nasema 10 iliyopita. Ni out of curiosity, studying. I was studying. Na hapa nilikuwa naandika kitabu kuhusiana na ubatizo. I was very serious about issues of doctrines. Very serious about understanding the word. Kwa sababu I was so eager to know what is truth. Hapa hichi kipi ni cha kweli? Na moja ya kitu ambacho nisikilize, we are the gatekeepers of true doctrines. Kwa sababu remember, adui atakuja aingize kwenye milango, aingize false doctrines. But we are the keepers of doctrines. Kwa sababu kila doctrine ambayo ipo ndani ya kanisa, kazi yake ni kulitunza kanisa, kulipreserve kanisa. So kuna certain moves of God haziwezi zikaonekana ndani ya kanisa unless there are certain doctrines has been preserved. Remember, kuna doctrines of the devils. Kwa wale ambao wanafuatilia Revival Hour, kuna kitu nimefundisha, kuna kitu kinaitwa doctrines of the devils, mafundisho ya mashetani. So there are people ambao wanakaa wanasikiliza mafundisho ya mashetani. Unafikiri mafundisho ya shetani yanafundishwa na nani? Na shetani. Ndio maana yanaitwa mafundisho ya nani? Ya mashetani. Maana kuna demons wanakaa, kazi yao ni kuwafundisha watu doctrines. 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 Umeelewa? So wakishawafundisha watu, wale watu wanakuja ili kufundisha kanisa. So lazima kuwe na gatekeepers ambao they protect the doctrines ambazo zinaingia ndani ya kanisa. Na hawa gatekeepers lazima wawe na understanding, sio just understanding, deep understandings of the word. Sema amen kama unanielewa. Sema amen. Fanya neno liwe tafakari yako, liwe injili yako, liwe matendo yako, ili kuikamilisha imani yako. Usiwe msikiaji tu, bali uwe mtendaji wa neno. Yakobo 1:22. Usiwe msikiaji tu, bali uwe mtendaji wa neno. Ukamilifu wa imani haupo kama hakuna matendo. Mfumo wa imani umejengwa, mwishoni lazima kuwe na matendo. Yakobo 2:17, imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Uhai ulioko ndani ya imani ni kutokana na matendo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Nao hapo ni msingi wetu wa kwanza. Kesho tutaanza imani kuhusu ubatizo katika Biblia. Imani kuhusu nini?
Ubatizo katika Biblia. So that will be our foundation. That will be our foundation. Amen. Wangapi wamenielewa vizuri? Sometimes unajua kuna watu wanakuangalia hivi. Yeah. Moja ya kitu ambacho ni very hard kufundisha ni doctrines. Kwa sababu watu ndio maana watu wanapenda ma revelation. Doctrine inakutaka usome. Doctrine haitaki mhemko. Unajua najisikia kama tusomee neno. Amen. Now, karibu mwenye swali. Karibu mwenye swali kuhusiana na hili nililofundisha. Una swali? I was teaching. Ili ilikuwa darasa. So you are welcome. Karibu. Hakuna swali? Mpigie Yesu makofi kwa kuwa umeelewa vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, sometimes you need to understand. Ukishindwa kuelewa basi mambo hayaendi. Sema amen. Sema amen. Paza hallelujah. Paza hallelujah. Sema mahali ulipo, mshukuru Mungu, mwambie Bwana Yesu asante kwa sababu ya jioni ya leo ambayo umetufundisha, ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya semina ya ubatizo. Semina ya ubatizo wa maji mengi. Semina ya ubatizo wa maji mengi. Mwambie Bwana Yesu asante. Paza sauti ya asante mbele za Bwana. Bwana Yesu tunakushukuru. Asante kwa neema, asante kwa neema, asante kwa neema. Asante kwa upendeleo wa kujifunza kutoka kwenye kina cha neno lako. We bless you, Jesus. Thank you for the grace of understanding of scriptures. Thank you for the grace. Thank you for the understanding. Maroske brahada satali brahandos. We bless you. We celebrate you. Bwana Yesu tusaidie kwa kila kitu tunachojifunza, kukawe na nuru zaidi. Kukawe na nuru zaidi. Wale ambao wanatufuatilia, Bwana Yesu ukawape neema ya kujua zaidi, ya kufahamu zaidi, katika jina kuu la Yesu Kristo. Paza amen. Paza amen. Paza amen.